Nani kwanza?
Ambalo Dennis ambalo hii yenye mambo na sadaka bado unajua inanitatiza.
Swali. Oh, mambo na sadaka.
Mambo na?
Sadaka.
Aha.
Mambo na sadaka inamtatiza
Sasa mambo na sadaka inakutatiza namna gani?
Maana kuna siku nilikuwa hapa mkasema ati sadaka tunafaa tupelekee mayatima, lakini si tuna maskini, lakini si tunapea pasta
maskini.
Aha, lete Qur'ani hapa. 9:60. Yaani hii jambo sijui kwa nini inawapatia dhiki sana.
Jambo fupi kidogo sana.
Angalia hapa, angalia hapa.
Angalia hapa.
Hii jambo la sadaka inabidi tuweke somo nzima,
Ukisikia 9 ndio hii ni Qur'ani. Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
ya kuelezea hii mambo ya sadaka, maanake inaonekana imekuwa ni kikwazo upande mwingine.
60 ndio hii.
60, hebu angalia inasemaje?
Inasema hivi, 9:60 inasema sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Aha. Naam. Aha. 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 Unasikia? So Qur'ani, kwa mjibu wa Qur'ani wametufundisha sadaka. Kwanza tunaambiwa tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Sawa eh? Sasa kutoa sadaka inakusaidia wewe uliyetewa. Na ole wake mtu ambaye anategemea kuchukua tu. Sadaka ufai kuwa unapenda kuchukua. Mtume anatuambia hadithi kwa hadithi sahihi, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Maanake mkono ambao wenye kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Unanipata vizuri eh? Na ndio unaona sadaka huwa wale ambao wana uwezo ndio wanaambiwa wapatie wale ambao hawana uwezo, maanake maskini na fukara. Kwa sababu sioni tajiri mgani atakubali kuchukua sadaka. Maanake sadaka ni kama yani unampatia mtu ambaye hana uwezo. Sijui kama unanipata, yani ana shida fulani, that's why unampa ile sadaka. So mtu ambaye ana uwezo, ana uwezo wake, hata kiubinadamu sio vizuri kuchukua sadaka ya watu. Unanipata eh? Because hiyo sadaka inasaidia wale ambao ni wanyonge. Ndio Mungu amesema hii sadaka inapatiwa mafukara na maskini, wale watu ambao hawajiwezi. Ndio wanachukua sadaka, wanaenda wanakula na wanafanyia shughuli zingine, wanatoka katika ule maskini. Naye akitoka katika ule umaskini ndio anatoa, kwa sababu ukitoa sadaka ina baraka nyingi sana we mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Are you getting the point? Yeah, that's why nyinyi sasa sijui wapi nyinyi mmeambiwa mpatie wachungaji ama nini, lakini wale watu ambao wanafaa kuangaliwa kwa sadaka ni hawa watu ambao ni maskini ambao hawajiwezi kwa mujibu wa Qur'an. Na tunapotoa tunaambiwa unatoa kwa ajili ya Allah, hauhitaji malipo kwa mwenye uliyempatia, wala hata haumwambii lolote. Wewe ukimpatia basi ni wewe na nia uliotoa nayo, Mungu ndiye atakulipa na hiyo. Unanipata vizuri? So nikikupatia kama kwa mfano 500, sifai ati nikufuate nikwambie wewe sijui nifanyie hivi ama fanya hivi ama unirudishie shukurani, hapana. Mimi nagojea kwa Mungu, nakupatia hata nakunja nakupatia kwa mkono na anaondoka, kwa sababu nimetoa kwa nia nzuri. Unanipata vizuri eh? So kupatia mtu ambaye ana uwezo ndio tunashangaa, because most of hao unasema wachungaji wana uwezo. Unapata mtu ana gari zake 4, alafu wewe hauna kitu, unaishi kwa kijiji. Sasa kati yake na wewe, wewe ndio unafaa upewe, sio yeye apewe. Are you getting the point? Na katika Biblia pia Yesu alikuwa anaambia watu mambo ya kutoa. Ukitaka kutoa, Yesu anasema kama ni tajiri agawiwe maskini. 18:18 Luka, muonyeshe huyu kijana.
Mambo ya Luka 18:18 ndio hiyo baba, angalia Luka.
18:18. Watu understanding ndio kidogo hawajaipata vizuri, na wakiipata itawasaidia sana. 18:18 kitabu ni cha Luka.
Angalia hapa.
Muonyeshe vizuri.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akawaambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Unasikia Yesu anakataa kuitwa mwema kwa sababu aliye mwema ni mmoja, Mungu. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Alikuwa anatangaza Islamic monotheism, the oneness of God.
Wazijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Wasijua amri, usizini, usiibe.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Sikiza, alikuwa anauliza afanye nini apate uzima wa milele. Akauliza, unajua hizi sheria zote? Akasema nimeshika hii sheria tangu utotoni mwangu. Sikiza, Yesu alimwambia nini?
Yesu aliposikia haya alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Asante.
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Yesu anamwambia kwa sababu wewe ni tajiri, uza ulivyo navyo ugawanyie masikini.
maskini.
Yesu hajamwambia uza ulivyo navyo uniletee mimi Yesu, hapana.
Anamwambia uza ulivyo navyo, nenda ukagawanyie maskini na wewe utapata uzima wa milele. Malizia hapo chini ndio aone. Ukifanya hivyo, ukipatia maskini utapata nini? Hapo hapo 18 18 mwisho hapo hapo.
Inaendelea kusema, Inasema viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, na utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate.
Ugawanyie maskini. Unasikia? So ukigawanyia maskini unakuwa na hazina mbinguni. Nasikia vyenye Yesu anamwambia, ukipatia maskini unakuwa na hazina mbinguni. Lakini haupatii wale maskini ili wakushukuru, hapana. Unawapatia kwa ajili ya Mungu. Nanipata vizuri eh? So ukiwapatia utakuwa na hazina kwa Mungu. Pata. Lakini Yesu hakumwambia uza uniletee mimi, no. Alimwambia gawanyia maskini. Yeah, that's what our point is. Kuwa mwenye yuko nacho hafai kwenda kupewa tena, yeye ndiye anafaa atoe kwa mwenye hana. Pata vizuri eh? Sasa wewe unasumbuka labda na kulipa nyumba, alafu ukipata 3,000 unachukua 1,000 unakimbiza kupatia mtu ambaye ni tajiri. Hiyo ni makosa. Inafaa utafute yule ambaye ako chini yako. Na katika Uislamu sisi tunaambiwa kila kitu unaangalia yule yuko chini yako. Kama wewe uko na baiskeli, angalia yule ambaye hana baiskeli. Huyo ndio unafaa usaidie. Kama uko na pikipiki, angalia yule uko chini yako. Unapata? Kama Mungu amekubariki wewe unaishi Karen, angalia yule uko chini yako. Wale ambao ni maskini. Hauangalii yule yuko juu. Kwa sababu tajiri hata ukimpelekea, kwa mfano mimi tuseme niko na 40,000, niseme nataka kuenda kupatia mtu kama, kwa mfano tutumie kama Uhuru Kenyatta, niseme naenda kumpatia 10,000. Hiyo ni kitu kwake, hiyo ni kitu kwake.
Hapana.
Hiyo sio kitu kwake, lakini ile 10,000 nikichukua nipatie mtu ako hapa kijiji ambaye amelala njaa, si atashukuru Mungu?
Yeah.
Kwa sababu itamsaidia. Na nipata vizuri. That's why sisi tunafundisha katika mafundisho ya Uislamu, wale ambao wako nacho waangalie wale ambao hawana, sio wale ambao hawana waangalie wale wako nacho, hapana. Nyinyi mnafanya vice versa. That's why.
Umeridhika?
Na je, mambo na fungu la 10?
Fungu la 10, kwanza katika sisi Waislamu hakuna kitu kama fungu la 10. Hatujawahi funzwa kitu kama hiyo fungu la 10. Sisi tumefunzwa kitu inaitwa zaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka. Na zaka ni katika ile mali ambayo uko nazo zimezunguka katika ile mwaka, ile faida yake ya zile mali uko nazo. Sasa wewe mwaka mzima mali yako imezunguka na umepata faida ya shilingi 100,000. Sasa ile faida ambayo umepata ya 100,000, hiyo ndio unatoa katika hiyo zaka. Na inakuja 2.5 kama sijakosea. Katika ile unatoa 2.5, sio 10%, hapana. Ile 2.5 ukitoa, we mwenyewe unatafuta maskini, lakini zaka inaanza na nyumbani.
Nyumbani.
Pata vizuri eh? Lakini mamako huwezi mpatia zaka. Mamako ana haki ya mali yako. Pata vizuri eh? Unatafuta wale watu wa nyumbani. Pata vizuri eh? Usiende ati ukasema zaka ukapatie mamako, hiyo ni mchezo. Mamako ana haki na mali yako, kwa sababu yeye ndiye amekuzaa na babako ana haki na mali yako. Unapatia wale ambao wa family maskini, unawainua. Kama kwa familia yenu hakuna maskini, unatafuta jirani. Because unaweza enda mahali ukapata jamani tajiri sana na jirani wake wote ni maskini. Hiyo ni ujinga hiyo. Unapata katika Uislamu iruhusiwi hivyo. Ukimaliza kwa family unaangalia jirani. Ukimaliza kwa jirani ndio unaangalia sasa watu wa mbali. Unawapatia zaka, na lazima umfunze mtu. Kama hiyo zaka umempatia, kwa mfano umempatia 1,000,000 ya zaka, mfunze afanye biashara ili mwaka naye aende atolee kwa mwingine, ili circulate ipatie watu wengi watoke kwa umaskini. Hiyo ndio zaka tunatoa. Hakuna kitu kama fungu ya 10. Hata kwa Biblia sijaona fungu la 10. Kama iko, mchungaji yuko labda anaweza nisaidia, maanake mimi nimetafuta sijaona kitu inaitwa fungu la 10. Sisi tunaita zaka.
Na sisi tunalipeleka kanisani kila Jumapili.
Sasa nyinyi ndio mnafanya mambo ambayo haikubaliki, kwa sababu Yesu anasemaje 12:7? Kwa sababu Mathayo 12:7. Namuona mwinjilisti pale 12:7.
12:7 mambo ya Mathayo inasema. 12:7 inasema hivi.
Naam.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema, wala si sadaka.
Wala Unaona, Yesu alisema yeye hataki sadaka, kwa sababu sadaka inapatiwa wale ambao hawajiwezi. Yeye anasema anataka rehema, sio sadaka. Sadaka inapatiwa wale ambao hawajiwezi, ndio upate baraka kwa Mungu. So it's up to you ku decide, kwa sababu Mungu amesema ukitaka kutoa sadaka ambayo iko na baraka, wapatie wale wanyonge, wale ambao hawajiwezi. Mpata Lakini sio wale ambao wanajiweza. Mtu ana uwezo mkubwa, mtu anaishi maisha mzuri, mtu anaishi Runda, utampatiaje sadaka shwari? Na kuna watu wanaishi hapa kijiji kwa Ruben wana njaa. Kama sadaka imekuwa nyingi, sikuje ugaie watu hapa unga, angalau hata tutashukuru.
Bwana. Lete lori tatu ugali.
Lele lori tatu ya unga gawia watu hapa. Watu wengine hata hapa kwa kijiji tunalala njaa. Hapa kwa kijiji tunalala njaa. Sasa wewe kama sadaka imekuwa nyingi, wacha kupeleka Runda, tuletee hapa kwa kijiji, angalau tukule tufurahi. Na sadaka sio lazima pesa, unaweza nunua unga ukaleta, ukanunua mchele ukatuletea, basi tutafurahi na tutashukuru Mungu, na wewe utapata baraka kwa Mungu. That's what we are teaching people. Sadaka, angalia wao watu wanyonge wanyonge. Selete swali lingine.
Swali lingine?
Na je, ukitumia hiyo sadaka kwa mfano utengeneze orphanage hivi, hivyo inakubalika ama bado kuna tashwishi?
Kutengeneza orphanage haina shida. Kama wewe uko na uwezo unaweza tengeneza orphanage, na pia sadaka kama una uwezo unaweza enda kwa orphanage, yani kwa mayatima, ukapeleka unga, ukapeleka mchele, ukawapelekea pesa kama wakanunuliwa nguo. Hiyo ndio Mungu anataka. Wale ni mayatima, hawana uwezo, hawana baba, hawana mama, so wewe ndio unafaa unawaangalia. Sasa hiyo ndio inatakana, lakini sio unapeleka, wewe unapatiana, basi unapata baraka kwa Mungu. Lakini sio upeleke Runda na Karen kwa watu ambao wana uwezo shwari, na mtu anatembea na Range Rover na V8. Hapana, ni kama hao mayatima. Ukisikia kuna mama wajane ambao hawajiwezi, unaenda unampatia kama 50,000, unamwambia fungua biashara. Hizo ndio sadaka ambazo zinatakana. Ule mtu ambaye hana uwezo unamuinua kutoka kwa hiyo, anakuwa anajiweza na anapatia familia yake riziki. So inakuwa hiyo ndio bora zaidi.
Oh, naelewa.
Swali lingine?
Leta swali lingine haraka haraka, leo nataka maswali iende haraka haraka tupate nini?
Sasa na mlikataa mambo na Holy Communion. Holy Communion.
Holy Communion ni nini hiyo?
Ni nini?
Ushirika. Hizi mambo na sacrament.
Hai, hiyo ni ya Roman Catholic. Sisi hatukuli sakramenti. Mhubiri 9:1. Hata sio sisi tu, kuna makanisa hawakuli. Tusidanganyane. SDA hawakuli. Na wako hapa, hata wameweka mkutano hapa. Ukitaka naweza waita, hawakuli SDA. Unaona? Wako hapa. Unaona? Wako hapa, hata mwalimu wa SDA naweza muita saa hii. Na akaleta. Ako hapa Onyango nitamuita. Angalia, sisi hatukuli sakramenti kwa sababu sakramenti kwanza mnasema ni mwili ya binadamu, si ndio?
Oh.
Ama inakuwa ni nini sakramenti? Si anasema akaubariki, akaumega mkate ukawa ni mwili, si ndio?
Tuna ukumbusho wa Yesu.
Yaani inakuwa ni nini ile sakramenti? Nini imetengeneza sakramenti? Hauna habari, unaona?
Mhubiri ngapi ngapi? Mhubiri ngapi?
9:1 kama sijakosea.
Na kwa ajili
Nani ametengeneza nini yake? 9:1.
ndio hii niko naye. Ndio hii. Na kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu.
Mithali, niangalie Mithali. Nani ametengeneza nyumba yake, ametengeneza pombe yake. 9:1. Mithali.
9:1, 9:1.
Ukikosa mhubiri unaenda Mithali. Hebu nimuonyeshe huyu, angalia vizuri.
Ndio hii 9.
Mithali 9:1. Angalia hapa, angalia hapa na macho yako.
Hekima ndio hii.
Angalia na macho yako.
Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7, ameichinja nyama yake,
Naam. Naam.
ameichinja nyama zake, ameichanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake.
Naam. Naam. Naam.
Analia, analia mahali pa mjini palipoinuka sana.
Palipo inuka.
Kila aliye mjinga, kila aliye mjinga na ingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu,
Sikiza, wewe unatuuliza kwa nini hatukuli mkate. Sisi hatukuli mkate. Sikiza.
njoo, njoo ule mkate wangu. Pole baba. Tena anamwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, unywe divai niliyochanganya. Enyi wajinga, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi.
Sio mimi nimesema, ni Biblia imeandika. Unajua kama ni I just quoting.
I'm just quoting. Ni kitabu ya Mithali. Utakuja hapa utaiona ni Mithali.
Ni Methali 1:9.
I'm just quoting. Nanipata 9:1 ni kitabu ya Mithali. Nanipata vizuri eh? So I'm just quoting. So divai kwanza ni nini haswa?
Si ni ule kuna nini ya
Divai ni nini? Maanake mimi najua divai ni pombe kwa mimi najua inaitwa wine church. Nyinyi divai ni nini?
damu ya Yesu.
Oh, so divai ni damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu ndio divai. Na ukinywa divai hiyo damu ya Yesu unaweza kulewa. 9:20 Mwanzo. 9:20 Mwanzo.
Hey.
9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo inasema hivi.
Angalia hapo.
Na inasema 9:20 Mwanzo.
9:20 Mwanzo. Tuangalie divai haswa ni nini? Sio damu ya mtu. Kwani hiyo damu ilikuwa nyingi namna gani?
Kwani ilikuwa nyingi kiasi gani? Ni kama maji ya bahari.
Sikiza ni nini? 9:20 Mwanzo.
Inasema hivi.
Aha.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai,
Nuhu. Aha. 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 Aha.
akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Aha. So tunaambiwa divai ni kileo, ni pombe.
Ni kileo.
Nanipata vizuri eh? So divai ni pombe. Sasa je, Mungu unakubali tunywe divai? Kwa sababu wewe umeuliza kwa nini hatuweki hiyo meza ya Bwana. Sisi hatukunywi divai. Mungu unakubali tunywe divai? 10:8 Walawi. Mungu ndiye anakataa, sio mimi. Na sisi tunatii, tunafuata kwa Mungu.
18.
10:8 Walawi. Inasemaje?
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai.
Mungu akanena na Haruni na kumwambia, mwambie, angalia, angalia hapa. Sio mimi nimesema tusikunywe. Ndio unaona meza ya Bwana tumeachana nayo kwa sababu iko na divai na Mungu anasema tusinywe divai. Rudia ndio aone vizuri.
Usinywe divai.
Rudia hapo eh.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Mungu akanena na Haruni. Haruni kama umjui ni ule walikuwa na Musa jangwani.
ndugu ya Musa
Ndugu ya Musa anaitwa Harun. Unanipata vizuri eh? Walikuwa na Musa kama hujajua historia vizuri. Huyu Haruni. Sasa Mungu anaongea na Haruni, anamwambiaje?
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Usinywe divai. Teremka wewe. Sikiza tena, anamkataza yeye wala wanao pamoja naye. Sasa kitu Mungu amekataza, sisi hatuwezi kunywa pombe.
Hatuwezi kunywa.
That's why unaona Muislamu ameharamishwa kunywa pombe, kwa sababu divai inatokana na pombe. That's why inaitwa wine church. Sasa sisi hatutumii pombe. Pombe ni haramu. 5:90 Quran.
5:90 Qur'an.
Na pombe saa hii serikali ya Kenya wanatumia billions of money kupigana na pombe hapa Central Province. Kama uko Kenya unajua Deputy President ile kazi anafanya hapa Central Province. Anatumia billions of money kupigana na pombe kwa sababu pombe imeleta poverty. Unaona? So pombe ifai.
Aya Qur'ani ndio hiyo.
Unanipata vizuri? Imekatazwa. Akisikiza Quran 5:90.
Inasema hivi, enyi mlioamini.
Aha. Enyi mlioamini.
Angalia andiko ndugu yangu, si uliuliza swali. Enyi mlioamini, bila shaka
Enyi mlioamini. Bila shaka
ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa. Aha. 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 Aha.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Hey. Unasikia Waislamu wamekatazwa mambo ya uchawi, ulevi, mambo ya kamali. Watu wengi saa hii wamekuwa wamefirisika kwa sababu ya kamali.
Pata potea.
Mtu alikuwa na pesa, ameanza kuwekelea hizi mnaita betting. Anawekelea mara ya kwanza anakula 10,000. Aiye, anaona ni tamu sana.
Imekuwa tamu.
Anaanza kuwekelea, anafirisika, anafunga mpaka duka. Sio mmoja ama wawili, si tumeshuhudia. So betting ni haramu kwa sababu betting kwanza ni ugonjwa. Ni kama pombe, ikiingia iwe addict kwako, hauwezi kulala bila kufanya betting. So betting ni haramu, Mungu ameharamisha. Na hakuna mtu ametajirika na betting. Sidanganywe na mtu, because kitu ikikuingia, ukikula 500,000 unataka uwekelee hiyo 500,000 ndio upate 3,000,000. Ukiwekelea zinaenda zote, unaanza kuuza mpaka sufuria, ukiwekelea zinaenda. Wale wanafanya betting wanajua is a disease. Na tena kwanza sasa hivi madaktari wanafanya kazi kubwa tena, inabidi uende rehab ya kutolewa hiyo disease ya kufanya betting. Betting ni ugonjwa mkubwa sana, lakini watu hawaoni. Pombe pia ni ugonjwa mkubwa sana. Yeah. Wachana nayo mambo ya pombe. Hakuna pombe ambayo unaweza ukaiweka ati hii pombe ati ni nzuri na hii ni mbaya. Hapana, pombe yote ni haramu. Sisi hatuna ati Tusker ni halali, ati chang'aa ni haramu. Hapana, pombe yote ni haramun. Miraa ni haramu. Wachana kitu inakuchanganya akili.
Bangi ni haramu.
Ndio zaidi.
Hiyo kwanza ndio zaidi, kwa sababu wewe unakuvuta bangi, wewe unakula ugali ya kukuliwa na watu 7.
Ugali kilo 2 peke yako.
Unaona? Wachana na hiyo bangi, haifai. Akikula ni yeye anakula, sio dini inakubali.
Asante sana. Hiyo ni hiari yake.
Nani mwingine ana swali? Kama uko na swali ingia hapa dada.
Haya, njoo mama.
Wewe ukipata huyo mwenye anakula miraa, hiyo ni yake.
Unakuta waria hata watieno tuendelee.
Wanakuita nani?
Naitwa Alice
Unajua zamani mimi naona wewe sijui ni mwinjilisti ama nani.
Nabii.
Wewe ni nabii? Hii leo basi tumebahatika kupata nabii mwanamke hapa hapa Reri. Yaani wewe ni nabii mwanamke. We. Leo basi
Na anaridhika na hiyo.
wacha tukae vizuri. Kwanza hii sio jambo la kucheka, lakini inacheka, lakini ni jambo la kulia kwa sababu wewe sio nabii, wewe ni mtu kama sisi.
Kulia inafaa kulia.
Because nabii, kwanza ujue nabii wana sifa zao. Nabii hawakuenda shule. Why, kwa nini manabii hawakuenda shule? Kwa sababu manabii wangeenda shule, watu wangelisema hawa watu tumewafunza sisi. Manabii wanakuwa ni walimu wa walimu. Unanipata? Mtu akiwa profesa anashindwa na nabii kwa sababu nabii anafunzwa na malaika Jibril. Manabii ni watu ambao hawataki mchezo. Nabii anaweza kuambia kesho kutakuwa namna gani, kwa sababu nabii ana communicate na Mungu through malaika Jibril. So anajua kesho kutakuwa namna gani. Nabii anaweza kuambia baada ya miaka 10 wewe utafariki na utakufia sehemu fulani, kwa sababu nabii ana uwezo, Mungu amempa ile uwezo, yani anampa ile maono. So wewe sijui umepewa unabii na nani, lakini lete swali yako. Tusiingie kwa details zako, wewe lete swali yako ya leo.
Ya leo. Nilienda ile wakati mwingine mlini challenge nikaenda kwa Biblia nikisema Abraham, yani Abraham alikuwa na mtoto wake tu mmoja, lakini hao wengine walikuwa wa makahaba.
Nani amesema?
Ngoja kwanza, huyu ni nabii naye anasema hivi, Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja wa halali, hao wengine walikuwa makahaba. Maana yake anataka kutuambia Ibrahimu alikuwa mzinifu, kwa sababu hawezi pata watoto na makahaba kama sio mzinifu.
Mtume wa Mungu, mtume wa Mungu.
Subhanallah. Kwanza sisi hatukubaliani na hiyo. Ibrahimu hakuwa mzinifu.
Yaani rafiki wa Mungu.
Subhanallah. Kwanza Mungu anasemaje kuhusu Ibrahimu? 12:7 kitabu cha Mwanzo.
12:7.
Usitafute laana bure dadangu kwa Ibrahimu.
Laana kwa Mungu. Biblia itakulaani ukizungumzia Ibrahimu.
Ibrahimu hata anyoshewi kidole hivi. Ibrahimu amebariki. Sikiza kwanza Mungu anasemaje 12:7.
Inasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Naam. Aha. Aha. Aha.
Naye huku
Aha.
akamjengea madhabahu Bwana aliyomtokea.
Aha. Aha.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Bethelia, akapiga hema yake.
Aha. Aha. Aha.
Alikuwa 12:7
12:7 Mwanzo. Bwana. Aha, teremka, nataka mahali anambariki.
ndio hapa anambariki Alikuwa Bethelia upande wa magharibi na Aya upande wa mashariki.
Aha, teremka. Aha. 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 Aha.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana.
Aha.
Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Aha. Aha.
Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Aha. Aha.
Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda.
Eh. Aha.
Hii sio hivyo.
Ah ah. Sio hiyo.
Sio hiyo.
12.
Ama ni 7:12.
Hebu angalia 7:12. Ah, wachana na hiyo. Kwanza tumalize, unanitupisha because hiyo imenitoka.
Okay, wacha mimi pia nitoe yangu.
Wacha tuende vizuri.
Okay.
Alafu nitakupatia hiyo aya inasema yoyote atakayekulaani nitamlaani, na yoyote atakayekubariki Ibrahimu nitambariki.
Atalaniwa.
So usipate laana ya Mungu.
Ongoja, ongoja.
Wewe umesema Ibrahimu alipata watoto na
Okay. Okay, soma Judges, not Judges. Mwanzo 25 kuanzia 5.
25 kuanzia 5 haraka haraka.
Haya. 25 kuanzia 5.
Naam.
Ama tu anza tu hii tu.
25.
Anza tu.
Haya.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake Ketura, akamzalia Zimrani na Yakshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua, Washuri na Waltushi na Walemu.
Aha. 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 Naam.
Na wana wa Midiani walikuwa Efa na Efari na Henoki na Abida na Elda.
Aha. Aha. Naam. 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 Eh. Aha.
Hawa wote walikuwa ni wana wa Ketura.
Naam.
Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa Masuria alikuwa na nao Ibrahimu. Ibrahim akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedimu.
Naam. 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 Naam.
Hizi ndizo siku za miaka ya
Aya. Anataka kupata ni.
Okay. Alimpa yote mwanawe Isaac, si ndio? Akawapatia zawadi au watoto au concubine kwa kizungu anasemekana hivyo, eh? Akawaambia muende mbali, msikae na mwanangu Isaac.
So in short,
Si ni Biblia hiyo ndio inasema.
ngoja, sina shida, ngoja kwanza nataka tuende pole pole. In short unatuambia Ibrahimu alikuwa na makahaba akazaa na makahaba.
hivyo ndio unasema
Okay, ona alikuwa alikuwa na bibi wake halali ni mmoja, Sara.
Ndio tunataka tupate point. Ngoja kwanza. Unaposema alikuwa na bibi wake mmoja halali ni Sara.
Yeah.
Sara anakuwa bibi wake halali vipi? Ni kumuoa alimuoa ama hakumuoa?
Alimuoa
So ukioa mwanamke anakuwa ni bibi wako hala?
halali.
Asante. 25:1 aliyosoma turudie hapo. Tusikie.
25:1.
Kama huyo alikuwa ni Ibrahimu.
Ibrahimu alikuwa na mke mwingine jina lake Kitura.
Ibrahimu alikuwa na nani?
Mke mwingine jina lake Kitura, but si halali. Kama angekuwa halali awa wana ongoja check.
Mke, maana ya mke ni nini?
Asa tuenda hivi.
Na si alizaa na wanawake. Mbona hakuwaruhusu hao wanawake wakae na Isaac? Alisema alipatia yote Isaac na akapatia wanao wengine zawadi na akawaambia mtoke mbali, mwende east west, lakini msikae karibu na my only child Isaac.
Ngoja kwanza. Kuna kitu nataka nijue.
Si ni Biblia inasema?
Ndio hiyo Biblia nataka nijue. Kuna mahali Biblia inasema Ibrahimu alimuoa Sara. Nataka unipatie hiyo andiko.
Yeah, si okay.
Lete hiyo andiko. Mahali moja inasema Ibrahimu alimuoa Sara.
Alimuoa Sara.
Kwa sababu mimi napata Ibrahimu alikuwa na mke akamuoa mke ambaye anaitwa Hajiri. Na Ibrahimu ameoa huyu mke anaitwa Ketura. Na sioni mtu akizini na mke wake aliyemuoa. Sasa wewe umetuambia umekuja na elimu mpya. Kwanza 12:3 Mwanzo, alafu unipatie mahali popote andiko yoyote Ibrahimu alimuoa Sara. Nataka nione hiyo andiko na nijue walioana lini.
Nami nitawabariki.
12:3.
Ndio hiyo sasa. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio,
Naam. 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 Wewe sikiza vizuri.
Yeah.
Ibrahimu anaambiwa nitambariki yeyote anayekubariki. Malizia.
nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani.
So Mungu anasema yeyote atakayemlaani Ibrahimu. Kwa mfano wewe unasema Ibrahimu alikuwa ni mzinifu kwa sababu unasema alikuwa na wake ambao sio wake wa halali.
Okay.
Ngoja nataka tuende pole pole.
Hapana, utaongea na mimi pia niongee.
Kwa sababu umetuambia naenda kupatia kabisa. Mimi namtetea Ibrahimu, lakini wewe unamchafua Ibrahimu kusema alizini. Mimi nasema Ibrahimu hawezi kuzini kwa sababu Ibrahimu ni nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu akizini, basi sisi wanadamu wa kawaida tutakuwa namna gani? So Ibrahimu alikuwa anaambiwa nitakumbariki atakayekubariki. Pili, Ibrahimu kuna swala anaoambiwa nani wanaobarikiwa? 15 1 nianzie mwanzo. Sikiza, alafu nikupe mic.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Abrahamu akasema, niende tatu Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Aenda tatu haraka haraka. Sikiza, Ibrahimu anaambia Mungu, tazama Mungu hukunipa uzao.
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Na yeyote atakayezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Malizia.
Nalo neno la Bwana likamwijia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Sikiza. Ibrahimu anaambiwa atakayetoka katika viuno vyako.
Wewe unajua vizuri viuno, maana ya kiuno ni nini?
Naelewa.
So lazima afanye ile kitendo ya nini?
Ya ndoa.
Ya ndoa. Atakayetoka kwa hii kiuno yako ndiye atakaye kurithi. Sasa kwanza tuangalie nani huyu aliyetoka kwa kiuno ya Ibrahimu. 16 nianzie 3 kitabu cha Mwanzo. Alafu na wewe unipatie wapi Ibrahimu alilala na Sara wakamzaa Isaka. Mimi nakutolea vizuri. Aliyetoka wa kwanza katika kiuno cha Ibrahimu ni nani? 16 nianzie 3.
Basi Sarai mkewe Abrahamu,
Sikiza, wewe umesema ni nabii. Sikiza vizuri.
hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Naam. Tulia, amemwambia muingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwako. Swali tunajiuliza, je, Ibrahimu alimuingilia mjakazi ama aligojea akamuoa akawa mke wake? Malizia chini, tulia. Tusikie kama alimuingilia akiwa mjakazi.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu, teremka chini.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Sikiza, angalia Biblia inasema, ngoja nataka tunamaliza chini, bado hatujamaliza.
Allah.
Ongoja.
Nakupa nafasi, nakupa, ngoja nimalize hii.
Ongoja. Ongoja, ongoja.
Akampatia.
Ongea yako na mimi niongee. Alafu unajua Biblia ni mzuri. Ukisoma ni fafanue fafanue. Alafu tena tunarudi hivi. Sasa ukimaliza sasa itanichanganya.
Haya, fafanua alafu nitafafanua.
Yani
Hivyo.
Haya, fafanua.
Kiswahili tufafanue na ni Kiswahili.
Okay.
Haya, fafanua.
Haya,
Unajua Biblia si storybook. Unaenda step by step.
Haya.
Okay. Kwani Sarai ni mzazi wa Hajiri mwenye mnamsema njampe.
Ni mke wake.
Ni mke wake.
ni mke wake.
Katika historia ya kizamani mke ana ruhusa ya kukupatia mke.
Na mke but hiyo tu ni kufanya, for example tukiwa na story ya Jacob na Leah na Rahel, si ndio?
Yeah. Ngoja hapa.
Ongoja, okay.
Usiende huko dada, tuzungumzie Abrahamu.
No, bado hii ni Biblia na bado sisi tunakupatia mfano cause we believe on them.
Haya, ongea.
So venye nani Rahel hakuwa anazaa akatoa mjakazi wake, si kila mtu alikuwa na mjakazi wake. Lakini ushaisikia Jacob akisema ati hao wajakazi pia walikuwa bibi zao? No. Wametaja tu Rahel na Leah. Am I making something there?
Una make something, lakini Biblia ni neno la nani?
Wajaitaja. Yeah. Okay, ongoja tunaenda polepole.
Biblia ni neno la nani?
Wajaitaja ati Jacob alikuwa na wanawake nne. Na hawa wanawake wote walikuwa wenye walizalia Jacob walikuwa wanne, wamesabua tu watoto, but wajaisabua wanawake.
Wala sina shida. Wanawake hata kwa Biblia wako wanahesabiwa.
Haya. Hivyo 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 hivyo.
Ukiangalia hata wale wanaume walifidiwa, wanawake hawakuhesabiwa.
Okay, hivyo hivyo umeona Isaac huyu nani Agar Ajiri hajaisabuliwa kama mke wa Abraham.
Asante. So maliza.
Ongoja, ongoja. So yeah, hajaisabuliwa kama mke wa Abraham. That's why nani Ajiri alizaa mtoto mmoja, si ndio? Na akaanza kuwa na pride, na huyu akasema no, sitakaa na huyu mwanamke.
Alipozaa na yeye alikuwa malaya ama alikuwa mke wake?
Okay, si mke.
Alikuwa malaya.
Okay, si malaya.
Jibu
Alikuwa nani kwake ndio azae na yeye?
alikuwa nini?
Ndio nataka nijue.
Alikuwa mjakazi wake, alafu ngoja, relax.
Sasa utalalaje na mjakazi wako?
Alafu kwa Biblia kulikuwa na concubine. Unajua
Concubine ni nini kwa Kiswahili?
mimi siwezi ridi mali ya huyo bwana. Mimi ni mpango Yeah.
Concubine ni mpango wa kando, sio mke wako.
Yeah.
Sasa goja kwanza, goja, ndio nataka nijue.
Njo nani njo ajiri sasa.
Na mpango wa kando ni haramu, ni umalaya unafanya kwa sababu wewe ni
Haramu ni zinaa.
Okay.
bwana, uko na bibi yako, unaenda kwa mpango ya kando. Wewe unafanya umalaya kwa mpango ya kando.
Okay. Angekuwa bibi yake. Angekuwa bibi yake kabisa.
Asante. Swali mimi nauliza, hii Biblia ni kitabu ya nani?
Okay. Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. So hebu rudie hiyo tatu. Mungu ndio anasema ama ni nani? Anasema awe mkewe ama awe nani?
Inasema
Hapo ndio nataka nijue kama Biblia kitabu ya Mungu, basi utatuambia ehe.
Sarai akamwambia Abrahamu, Sarai akamwambia Abrahamu,
Ehe.
mngilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake.
Ehe. Naam.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Ehe.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ehe. Ehe.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10,
Ehe.
akampa Abrahamu mumewe Awe mkewe.
Sasa mimi nashangaa, ngoja kwanza usifunge, nataka tuelewane na dada hapa kitu moja. Biblia inatuambia alimtoa awe mkewe. So Biblia inatudanganya ama ni ukweli? Ni kweli alikuwa ni mke wake au ni uongo? Tuende swali lingine.
Ngoja sasa, si swali lingine. Okay, basi kama mnasema alikuwa mke wake.
Sio sisi, ni Biblia ndio
Hatusemi
Okay, kama Biblia hii,
inasema, na Biblia umetuambia ni neno la Mungu. So ni maneno ya kweli au ya uongo?
kama hii Biblia inasema alikuwa mke wake, mbona tena hii Biblia inasema Abraham hakuruhusu, alipatia mwanake Isaac kila kitu na akapatia wanawake wengine wenye alizaa nao makahaba zawadi tu, na akawafukuza muende mbali, hamtakaa na watoto wangu. Si ni hii tu Biblia moja ama si ni hii tu moja ndio imesema hey, hiyo tu Biblia moja ndio
Ngoja kwanza tumalize hivi. Tumalize. Mimi swali yangu ilikuwa ni hiyo. So sasa ukisema ni Biblia moja tutakuwa inatuchanganya kwa sababu imesema akawa mkewe.
hiyo tu moja ndio.
Mimi nilikuwa nataka nijue ni waandishi waliweka hii au ni Mungu ndiye aliweka, kwa sababu kama ni Mungu inafaa tuamini ni mkewe.
Okay, walikuwa okay, unajua Abraham was just mwanadamu, na hiyo wakati pengine mtu amefungwa na akasema hai, hii mali yangu yote nani ataridi? Si pengine Sarai akafanya hivyo, lakini venye aliona sasa Sarai amemzalia mtoto akasema hapana, huyu mtoto wangu ndiye ataridi hii mali yangu, au wote wengine nawapatia tu zawadi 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 na wapotelea mbali.
Asante. Huyu Ismaili alibarikiwa na Mungu ili tumalize hii mambo.
Sasa alibarikiwa kwa sababu ni mtoto
Utabarikiaje mtoto wa zinaa? Atabarikiwaje na Mungu?
si mtoto wa zina, kwa maana
Oh, so sio mtoto wa zinaa. Sasa ukisema sio mtoto wa zinaa ni mtoto wa ndoa, because mi najua mtoto ambao sio wa zinaa ni mtoto wa ndoa.
Ngoja kwanza nikwambie Biblia tu hii tena. Ukisoma
Unajua kile tu kitu tunatetea ni kutukana Ibrahimu kusema ni mzinifu.
Usimtukane Ibrahim.
Hiyo hatuwezi kubali.
Makosa.
Tunatetea manabii kusema sio hawakuwa wazinifu manabii.
Ibrahim, ongoja
Manabii walikuwa watu watukufu wanafanya kazi ya Mungu. Haiwezekani Ibrahimu anaenda kuongea na Mungu kisha anakuja kuzini na wasichana. Itakuwa huyu Ibrahimu sio mtu wa kufuata na hawezi kuwa baba wa imani.
ongoja
Atakuwaje baba wa imani wakati anazini?
ongoja nikwambie. Umeona sisi huyu Yesu mwenye tunamwabudu ametoka kwa Yesu, ametoka kwa ukoo ya usherati.
Ala.
Yeah!
Unajua nikisema mimi mtaanza kunipiga hapa.
Wacha nikwambie.
Sikiza, huyu ni nabii anasema Yesu ametoka kwa ukoo wa usherati, sio mimi.
No, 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 no. Ongoja. Ongoja. Relax.
Aya.
Ongoja. Why don't you?
Ataeleza lini anatukana manabii wa Mungu?
Hey, hapana.
Eleza.
Okay. Ukisoma Judges chapter 38. Asu Judges. Genesis chapter 38. Venye Yuda alikuwa na watoto wake wangapi? Watatu. Naelewa? Mwingine alikuwa anaitwa Eri, sijui Shela, sijui nani. Kijana wake wa kwanza alikuwa ameoa msichana anaitwa Tamar. Si alikufa, alitenda madhambi. Akapatia kijana wake wa pili, okay? Akakufa. Huyo sasa kwa anataka kufanya ile Tamar apate mimba, si ndio? Akawa anafanya anamwaga, Mungu akamlaani akakufa. Naelewa?
Akawa anamwaga aje yani. Eleza watu.
Anamwaga nje, unaweza elewa.
Ana? Unajua leo nabii ana
Okay. Mungu akakasirika. So sasa okay, Juda akawa amebaki na mtoto wake mmoja, akasema hai. Okay, alidhani kama ni Shela ndiye alikuwa na kisirani. Akaambia Agar,
Nataka 25:6 unisomee Mwanzo, twende kwa swali
akaambia Tamar, baki tu kuwa mjane, mtoto wangu Shela akiwa mkubwa nitakupa. Lakini mtoto akawa mkubwa akumpa. Mtu akaambia Tamar, baba yako mkwe anaenda kuchunga mahali. Huyu akavika vazi ya ujane akavaa kama kahaba. Akaenda pale akakutana na huyu Yuda. Wakafanya na akaambia Yuda, Yuda akamwambia nitakuletea ng'ombe sijui nini. Akamwambia pana, kabla niletee nipatie kitu. Akampatia kitu kama bangle, si ndio? After kumpatia bangle akapata mimba. So watu
ya zinaa.
Ya zina.
yes, alifanya uzinifu na kumbe ni mtoto wake, ni bibi wa mtoto wake. So sasa watu wakakuja, Yuda, bibi wa kijana wako ako na mimba, kwani alifanya uzinifu na nani? Sasa hizo harakati ilikuwa atolewe auawe na mawe. Akasema tu, akawa courageous. Akasema I'm pregnant, mwenye hii bangle. Ha. Yuda akasema let her be.
Sasa ukiona akazaa kina watoto sasa hii uzao wa Yuda ndio ukuje mpaka upate kwa Yesu. Sasa
Ni kizazi cha zinaa.
Kuna mahali goja kidogo.
okay, Yesu
Nimempa time. Kuna mahali nimeona umechanganya lakini nimekuelewa. Ni kweli, ni kweli.
umeelewa? Ilikuwa hivyo.
Kwa Biblia goja.
So
Nataka nimalizie tusikae sana. Kuna watu wanastuka na mahubiri yako, lakini najua utafungua kanisa ambayo itakuwa nzuri.
unajua tunaweza sema
Sikiza vizuri. Lakini afadhali uwe Muislamu mapema mapema.
Mapema mapema
Sikiza. Pale unapolenga ni Yesu ametokana kwa Biblia, lakini sisi hatuamini hivyo.
hatuamini hivyo.
Ametokana na ule mke wa Uria. Wakati Daudi alipomuua alituma ule jamaa akakufia kwa jeshi, alafu akalala na ule Uria.
inaku hiyo pia
Ukiangalia kizazi kimetoka hapo. Lakini sisi hatukubali kuwa Yesu ni mtoto wa zinaa, sisi Waislamu. Kwa sababu, kwa nini? Sikiza Qur'ani 3:33.
okay, ongoja kwanza.
Hawa tunajua nataka nikuonyeshe ni watu waliobarikiwa.
Hata mimi ukisoma
Nitakupatia usome, nimekupa time na umeongea. Sikiza vizuri.
Na tunataka wengine pia waulize swali.
Sisi hatuamini haraka haraka baba 3:33 Qur'an. Tunaamini hii ni kizazi kilichobarikiwa, sio kizazi cha zinaa. Hebu soma 3:33.
Inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Naam. Naam. Naam.
Ni kizazi cha wao kwa wao hicho, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
pia Biblia ni
Kumbukeni aliposema mke wake Imrani baba yake Mariamu katika kumwomba Mola wake, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kwa wakfu kwa kutumikia mambo ya dini, basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuae.
Naam. Naam. Naam.
Basi alipozaa alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke, na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyezaliwa, na Mwenyezi Mungu na mwanaume niliyefikiria kuwa nitamzaa si sawa na mwanamke
Naam. Na nimempa jina yake.
niliyemzaa, na nimempa jina lake Mariamu, mtumishi wa Mungu, nami na kinga kwako yeye na kizazi chake, uliyebaidishwa shetani aliyebaidishwa kwa rehema yako.
Naam. Yaani uepushe na shetani aliyebaidishwa kwa rehema yako. Maanake ni kizazi cha wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Mungu anasema ni kizazi kizuri. Alafu hapa kwa jina Mariam kuna mahali Mwenyezi Mungu anasema ewe Mariam, yani Mwenyezi Mungu amekubariki kuliko wanawake wote. Ndio naitaka 40 na ngapi?
Ndio hii. Ndio hii.
Haraka haraka.
Nakumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakaza na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Unaona, so huyu ni Mariam na kizazi chake kwanza wamebarikiwa na ni kizazi cha wao kwa wao. So sisi tunavyojua manabii wanatokana na kizazi kizuri, sio manabii wanakuwa ni wazinifu ama nini. So what we do as Muslim, we protect the prophets.
haya, hata mimi nitasoma
Unaona, ukimchafua nabii tunakwambia ni makosa, tunakwambia usimchafue, huyu ni nabii wa Mungu.
Tunakuambia ni makosa.
sijamchafua.
Na sawa sema nabii amezini asa achafuka, because
Wewe amezini.
Okay.
hata sioni hatufai kufuata nabii aliyezini, huwezi fuata because
Nabii aliyezini.
Ongoja.
nabii anayezini kwanza laana iko juu yake. Sasa utamfuata namna gani nabii anayefanya zinaa? Unanipata?
Yeah.
Sisi wanadamu tunaweza kufanya zinaa kwa sababu ya madhaifu yetu, lakini manabii ni watu wamechaguliwa na Mungu. Mungu anazungumza nao, Mungu anawalinda, so hawawezi kufanya machafu. Mungu anawalinda na haya machafu. So ukiona wanafanya, nabii anafanya machafu, huyu atakuwa ni nabii muhuni, hatakuwa nabii wa kweli, atakuwa ni nabii muhuni. Yaani wewe upatane na nabii ako club anapiga pichupa yake, na wasichana ako na watatu, alafu anakuambia yeye ni nabii, huyu atakuwa ni mzinifu, sio nabii.
Huyo ni mzinifu hata zaidi ya mapenzi.
Unanipata? So hao manabii wa Mungu tuwachunge sana na tuwapatie hadhi yao, wao ni manabii.
Huyo ni zaidi ya mapenzi.
Uko na swali lingine? Tuingie kwa swali lingine, kwa sababu kuwachafua sio vizuri na tunaweza pata laana hapa.
Hapana.
Hapa hapa laana inaweza tushukia kwa sababu ya kusema
Okay. Nilikuwa nataka ujue.
Hii ni ukoo wa Yesu na kusomea
manabii ni wazinifu.
Yeah.
Naam.
ni kazi yangu kusoma, sio na sasa.
Soma.
Yaani kusema hapa hii ni ukoo wa Yesu.
Msomee ukoo wa Yesu haraka haraka hapa.
Alafu sasa nikisema simama unasimama, alafu na kufafanulia.
Yani Kiswahili unanitafsiria na Kiswahili.
Yeah. Watu waelewe sasa.
Asante sana.
We lengo lako ni kusema mimi ni saa kuelewa. Unajua, angalia, ndio tuende haraka, ndio tuende haraka.
Yaani
Lengo lake ni kusema pia huyu Yesu ametokana na kizazi cha usherati, si ndio hiyo?
cha zinaa. Ndio hivyo.
Okay, unajua mi naweza kuwa nimetoka kwa familia Mbaya uchawi, but mimi naweza kuwa mtakatifu.
Wala hatujasema wewe sio mzuri.
Okay, nakupatia example.
Lakini lengo lako kwa kusoma hizi zote ni kusema Yesu ametokana na zinaa.
Na zina.
Yeah. Si uzina.
Si unaona sasa?
Wakristo wangapi wanaamini hayo?
Yaani kuna watu walifanya zinaa ndio Yesu akatokana na ile kizazi ambacho ni cha zinaa.
Okay, soma hapa sasa ndio nikufafanulie.
Fafanua basi.
Tungeuliza Wakristo kwanza.
Anataka tu achafue Yesu lakini
Hapana.
Tungeuliza Wakristo wako
Niko kwa
hakuna shida.
hapa.
niaba yao.
Ako kwa niaba yao, yeye ako ruhusa kuchafua Yesu.
Ako kwa niaba yenu.
Haya.
Niko kwa niaba.
Si ndio wacha tusichafue Yesu, tusichafue Yesu.
Wamekukataa.
Hapana, tusome tu.
Wewe utukane mtume wa Mungu, alafu Wakristo wakubali.
Tusichafue kwa saa hii. Wacha tuingie kwa swali lingine.
Wacha nisome. Wacha nisome.
Asome. Haya, asoma.
Wacha nisome.
Mkafurahia Yesu akitukanwa.
Hapana, sijatusi Yesu.
Inasema hivi, nisomee wapi?
16:1.
Uko.
Anasema Yesu ametoka na zinaa, subhanallah. La ilaha illallah.
Nikusomea wapi?
Soma uko ya Yesu.
Amsomee.
Ukoo wa Yesu. Oh, kitabu cha Mathayo 1:1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguye na ndugu zake. Mpaka wapi?
Teremka, teremka, teremka anataka.
Haya.
Yuda akamzaa Peresi na Peresi akamzaa Zera kwa Tamari.
Kwa Tamari, ule Tamari ule.
Kwa Tamari. Kabisa mimi najua ule alizini.
Ule alizini, endelea.
Sana.
Peresi akamzaa Asramu, Asramu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Kamaza, Amindabu, Amindabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmani, Salmani akamzaa Bozi kwa Rehebu, Bozi akamzaa Obedi kwa Ruthi, Obedi akamzaa Yese,
Salomani. Haya, wacha kwanza sasa hapo sasa.
Acha hapo.
Yese akamzaa mfalme Daudi.
Goja kwanza anataka kwanza hapo pia
Haya, tena Ruth alizaa na nani?
Na watoto wake.
Alizaa na Obedi. Obedi na Obedi alikuwa na bibi. Na mkiweza jua hiyo story venye Naomi aliambia Ruth, enda kwa Obedi, unajua mtu wa ukoo wetu ni Obedi, vaa vizuri, paka marashi, enda ujilaze, unaelewa?
Mimi najua ni zinaa yote.
Okay, endelea.
Ni zinaa yote.
Yote ni zinaa. Endelea.
Endelee mpaka chini.
Anaunga. Si anasema Yesu ametokana na kuzini.
Oh.
Okay, Yesu
Si ni nabii anasema.
Na si ulikuwa unasema wanamaga nje hawamagi ndani.
ni mtakatifu.
Huyo ni mwingine.
Oh.
Kuna mwingine. Sikiza, unajua Biblia iko na mambo mengi. Huyu dada naona amefanya research, lakini kuna mambo mengine hatutakangi kuingia deep kwa sababu yanaweza hata lete aibu kubwa.
Si aibu kubwa sana.
Huyu aliyemwaga nje alikuwa analala na bibi ya ndugu yake. Si ni kweli? Huyu amesoma Biblia, lakini sikuwa nataka kwenda hizo detail kwa sababu ukienda hizo detail zinamchafua Yesu kuwa ametokana na kizazi kichafu cha zinaa.
Kizazi cha zina na ni makosa.
Because kile kizazi chote ukiuja ndio akuja atokee ni kizazi kichafu sana. Watu wanalala na bibi ya ndugu yake mpaka anauliwa.
Okay.
Alafu hiyo kizazi ndio amekuja Uria akauawa, akaua kwa vita.
Yeah.
Si ni kweli?
Exactly.
Si, unajua huwa anaunga mkono.
Anajua historia.
No.
Mnasema nimpatie na anachafua zaidi.
Sina chafua.
Daudi akachukua ule mke kwa haramu, ule mke ameua bwanake, Daudi akachukua kisha akaenda akanini.
Hiyo ni kwa
Wacha tusikie maswali ya nje, tuko sawa, tumebariki, lakini
Sasa niko sawa?
wacha tuulize mwingine.
tunakuhusia.
Sasa sijatusi Ibrahim.
Sawa.
Sasa si umeelewa?
Haya, sawa, tumeelewa.
Tumeelewa.
Karibu lakini. Karibia hapa, karibia hapa, karibia hapa. Lakini wewe sio nabii mwanamke. Wewe ni mtu kama sisi.
Mi si nabii, mi ni pastor.
Oh, sasa umeacha. Wewe ni pastor?
Mi ni pastor.
Oh, wewe ni pastor. Asante.
Usiogope sana.
Afadhali ukalia hapo kwa pastor lakini usijiite nabii. Lakini dada yetu ameleta historia ambayo kidogo watu wengi wanaweza kuja hapa kidogo.
Haya, wewe ulikuwa unasema.
Ameenda yeye. Lete sasa swali yako.
Haya, ndio yako.
Nafasi yako iko.
28 kuanzia sijui 30 to
Lete sasa, ulete swali yako ama kuna mwingine ako na swali?
Kuna mwingine swali? Haya.
Karibia hapa, karibia hapa, karibia hapa.
Kijana njoo hapo babu.
Hiyo ya uzinifu eh?
Hokis mama hapa.
Hiyo mimi najua iko. Wala sikatai ati haiko. Kwa Biblia wamepatiana hiyo historia ya uzinifu iko.
Historia iko, lakini ni makosa kusema manabii wanazini.
Mimi sikatai, lakini makosa kusema manabii wametokana na hiyo, yani hata ukiangalia yani nabii aende kazini.
Hiyo ni makosa.
Karibia hapa. Mbona unaogopa?
Baba wa imani awe anazini.
Hapo sisi Waislamu ndio uanga tunakataa. Hiyo unaguzanga hivi nalete mwangaza. Wanakuita nani?
Rafael.
Rafael, asante sana, ubarikiwe sana.
Swali langu ni Muhammad kwa Biblia ni nani?
Muhammad kwa Biblia ni nani? Muhammad kwa Biblia hayuko. Yeah. Muhammad ako katika vitabu hivi 13:43 Qur'ani. Patie. Sio kwa Biblia hapana. Mimi sijamtoa kwa Biblia, sikiza habari.
43, 13:43, haraka haraka.
13 43, angalia huko
43. 13:43, haraka haraka baba.
Sijali. 43
13:43, haraka haraka baba. Maswali hapa naona time nayo inakimbia kama.
43 inasema inasema hivi, na bila shaka
Unajua ngoja kidogo. Najua huyu kakangu amesema hiyo, nikakumbuka kuna ingine pia inasema hata Ruth alilala na watoto wake.
hata Luth alileta watoto wake, ni aibu sana kuzungumza kitu kama hiyo.
Wewe unakumbuka, si ndio? Sasa hiyo hatuwezi weka because huwezi lala na watoto wako, wasichana wako utalalaje na wao? Unaona? So kuna mambo mengine huwa tunaepuka. So usione kama ni iko na andiko iko na wewe unajua. Wewe ni msomi wa Biblia. Ruth alilala na watoto wake, hiyo hatuwezi leta.
40
13:43 Qur'an.
Inasema hivi. Oh,
13 Sura Rad 43 Qur'an.
nimeenda kwingine baba.
13:43
43
Sura Rad kama sijakosea.
13 43
13:43. Sikiza, 13:43 Qur'an.
ndio hiyo, ndio hiyo 43 inasema hivi, wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ya. Sikiza, kuna watu ambao wanakuja wanasema wewe Muhammad si mtume, lakini Mungu asa tueleza hawa wanaosema wamekufuru. Kwa nini? Malizia.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Sasa Mungu ndiye anatosha kuwa shahidi baina yake na baina yetu.
kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye ilmu ya kitabu.
Sasa imeingia pati ya pili, yule mwenye elimu ya kitabu.
Kila aliyoisoma Taurati iliyo sahihi
Sikiza, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo,
Sikia, tumepewa vitabu ngapi?
Taurati na Injili.
Taurati na Injili ambazo ziko sahihi, ataziona habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo. Hatujaambiwa atapata jina yake, habari zake, kwa sababu manabii walikuwa wanaguzia habari za nini. Lakini katika Biblia ni inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Wewe unajua vizuri sana. Tuna ya Roman Catholic kuna vitabu 78, tuna hii iko na vitabu 66. Unanipata vizuri? Ya Roman Catholic kuna Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili. So ukitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, unampata katika vitabu vilivyotangulia, Taurati ya Nabii Musa alayhi salam na Injili ya Bwana Yesu bin Mariam, lakini sio Injili ya Mathayo ama Injili ya Luka.
Clear?
Swali langu ingine ni mbona Waislamu mnapoenda kusali badala mtangulia na jina ya Yesu Kristo mnatangulia na Muhammad?
Asante. Naam. Naam. Asante sana. Anauliza, Waislamu tukienda kuswali tunatangulia na jina ya Muhammad. Hakuna popote tukienda kuswali tunatangulia na jina ya Muhammad, hakuna. Tukienda kuswali, unaposimama ili ukasali, tunatangulia na jina la Mwenyezi Mungu. Unapofunga swala, Allahu Akbar, kwanza unatangulia na jina la Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ni mkuu. Unasema Bismillahi Rahmani Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hatutangulii na jina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatangulia na jina ya Mwenyezi Mungu peke yake tukiwa katika sala, kwa sababu kwanza kuna takibira ile ya kufunga sala. Takibira unasema Allahu Akbar, unafunga sala kwamba Mungu ni mkubwa. Unapata eh? Ukianza kusoma kama ni Suratul Fatiha unaanza Bismillahi Rahman Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. So tunatangulia na jina la Mwenyezi Mungu, hatutangulizi kwa jina ya yeyote katika viumbe, kwa sababu Mungu ndio anayefaa kuabudiwa peke yake. 17:22 Qur'ani. Mungu anasemaje ukiwa katika ibada? Sisi hatuwezi weka binadamu kwa ibada, tunamuweka Mungu kwa sababu tuna communicate na Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu saba na ardhi saba, anayeweza kufanya lolote. Sikiza 17:22 Mungu anasemaje? Tumshikanishe na yote katika ibada.
17:22.
Safiri Hassan akuja.
Usifanye Mungu mwingine, usifanyie Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na Mwenyezi Mungu, kukosa wa kukunusuru, ukakosa wa kukunusuru na Mola wako,
Malizia kulaumiwa, teremka chini. Wakukunusuru, teremka chini, teremka chini. Sikiza, na Mola wako, nataka uangalie hii Qur'an. Na Mola wako
na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu,
Basi. Yaani Mwenyezi Mungu amehukumu tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
ilikuwa yeye.
Hatuabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Katika ibada hatuwezi kuweka Muhammad kwa sababu hatuabudu Muhammad, tunaabudu Mungu peke yake. Tena Mungu anasema ukiweka mwingine unakuwa mshirikina.
Ya, swali lingine ni
Late.
sisi wote Waislamu wa Kristo tunabanga tu Mungu mmoja, si ndio?
Hapo sasa ndio kuna kizuizi. Sisi Waislamu na Wakristo, mimi kwa mujibu wa Qur'an, labda uniambie unamwabudu Mungu ambaye yuko na sifa hizo, kwa sababu Mungu wetu ana sifa katika Qur'ani. Sifa zake zikoaje? Qur'ani 112 anza 1. Alafu niambie kama Mungu wetu ana sifa hizo.
Inasema, angalia hapa, kama Mungu yako kuna hii sifa, tunaabudu Mungu mmoja.
Basi tunaabudu Mungu mmoja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza sisi tunaambiwa huyu Mungu ambaye tunaabudu ni mmoja peke yake, sio wawili au watatu au mmoja ndani ya watatu, hakuna, ni mmoja peke yake. Ndio inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa
Sikiza, Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni lam yalid wa lam yulad. Maanake Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maanake Mungu tunayabudu hana mtoto, yeye ni muumba wa kila kitu, yeye hana mtoto.
wala
Na tumeambiwa hata kuomba tunamtegemea yeye peke yake. Hatuwezi kuomba maombi yetu tuseme tumeomba kupitia jina ya Muhammad.
Muhammad,
Hakuna, hiyo haiwezi enda. Malizia chini.
wala hakuna anayefanana naye hata mmoja.
Wala na Mungu wetu hatumfananishi na chochote.
Ya, sawa ni hivyo. Sasa naona huyu Mungu mwenye ako hapa sawa.
Ndio huyo.
Ndio huyu naabudu,
Ndio huyo.
Ah, basi.
Sasa swali moja yangu ni nikiabudu huyu Mungu nikuwa upande wa Kristo, kuna makosa gani nikifuata ule utaratibu wenye inatakikana?
Aha. Aha. Asante sana. Labda tuulize Mungu tu. We Mungu, unasemaje mtu akiabudu na hali ya kuwa sio Muislamu?
Muislamu.
Utamkubalia ama namna gani? Qur'ani 3:85. Sio sisi. Mungu ndiye anasema kama atakubali. Qur'an 3:85. Sikiza Mungu anasemaje?
Angalia, ndio hii 385 ndio hii inasema hivi, 385 inasema, angalia hapa, na
Aha. Safiri na umuonyeshe na macho yake.
Hiyo nionyeshe
anayetaki hakuna shida.
Nataka ndio uone na macho kwa sababu hii ni tafsiri ya Kiswahili. Ya Abdalla Farsi.
pia mkono hapa pia hiyo nionyesha kwa Biblia.
Yani nikutolea
Wewe umeuliza kwa sisi Waislamu.
Hapana,
umetuliza.
Sasa huwezi niweka kwa Biblia, mimi unaniweka kwa Waislamu.
zote mbili.
Inasemaje?
Inasema hivi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia Mungu anasema and whoever seek a religion other than Islam, Mungu hataikubali kwa sababu njia ya Mungu ni moja. Haiwezekani Mungu akawa na njia mbili. Haiwezekani Mungu akaleta dini mbili duniani wakati yeye ni mmoja. Mungu ameleta utaratibu mmoja, lakini watu kwa sababu wanaenda wanahitirafiana, ndio unaona wengine wakawa dini nyingine na wengine dini nyingine, lakini njia ya Mungu ni moja.
Sikiza. Na hii Biblia ikikuja iandikwe, yeyote mwenye anataka dini yenye si ya Kristo naye itakuwa namna gani?
Wapi?
Sasa sijui because wewe ungenisaidia kwa Biblia because goja, goja, goja nataka vizuri kabla sijaenda huko nataka unisaidie kwa Biblia kwa sababu mimi nimekutolea kwa Qur'an ambayo ni imani yangu
Hiyo haijaandikwa. Imeandikwa wapi?
Ndio maana nimekuja
na huwa sipendi hata kuingia kwa Biblia sana sana. Sasa wewe ni Mkristo, ungenitolea kwa Biblia mahali inasema Ukristo ni dini ya Mungu, ili na mimi nione kuna shaka itakuwaje dini mbili, kwa sababu katika Biblia kwa utafiti wangu mimi na elimu yangu ndogo nimetafuta, sijaona ikitaja dini ya Ukristo.
Kuna shaka hapa, dini mbili
Dini duniani hakuna kitabu ingine inakubali kuna dini nyingine isipokuwa ya Uislamu. Na kama iko, we nitolee hapa because tunafanya kitu inaitwa debate ili tusaidiane tupate ukweli. We nitolee kwa Biblia mahali kunasema kuna dini ya Ukristo.
unaweza pata
siwezi bana, nimekuja
Sasa kama hupati, sikiza, kama hupati, sisi tunakupatia ile imepatikana 626 Qur'ani, ile ambayo imepatikana ndio tunaenda nayo, kwa sababu hii nyingine bado
kama uweze, ile iko hapa. Wewe una
na mbona imeandikwa?
haijapatikana. Wakati ukiipata utatuletea 626.
Sikiza kwanza.
Wacha nimalize hii alafu utauliza.
Hapana, ngoja kwanza. Mbona imeandikwa kwa nini na itaandikwa kwa Biblia?
Kwa sababu imani yangu iko ndani ya Qur'ani.
wawili tofauti.
Unanipata? Imani yangu iko ndani ya Qur'ani. Unaponiuliza wapi Uislamu ni dini, na kutolea ndani ya Qur'ani kwa sababu imani yangu iko ndani ya Qur'ani. Nikikuuliza wapi Ukristo ni dini ya kweli, unafaa unitolee kwa Biblia kwa sababu imani yako iko ndani ya Biblia. Lakini sio wewe upatie Biblia imani, ni Biblia ikupatie imani. Sasa mimi ukiniuliza Uislamu wapi ni dini, ndio nakutolea kwa Qur'ani nayoifuata mimi. Kwa sababu mimi naifuata hiyo Qur'ani 626 Qur'ani. Hebu sikia venye inasema.
Angalia hapa 626.
Muonyeshe na macho yake.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Aha. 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 Unaona, wameanza na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, na Mungu hawezi kuwa na njia mbili, njia yake ni moja. That's why ile iliyotajwa katika vitabu vyote ni Uislamu. Uislamu ndio umetajwa kwa Qur'ani, vitabu vingine viko silent. Lau zingetaja ingine tungekuwa na diversion, lakini sasa hatuna diversion because we don't have any other evidence other than Islam. Kama iko outside Islam another evidence utatupatia. We are doing a good discussion ili tupate njia ya sahihi iko wapi, kwa sababu ile mambo ambayo iko lazima kuwe na imani ambayo Mungu ameleta na njia ambayo Mungu ameleta ambayo ni njia moja ambayo tumeambiwa hiyo njia ni ya Uislamu. Umeelewa eh? Sasa wewe fanya research zako.
So, nani
Kama utapata andiko yoyote Ukristo ni dini utaniletea, sawa eh? Usiwe na wasiwasi. Wacha tumvute huyu kaka yetu. Pole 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 brother, pole brother. Pole brother. Na karibu sana kwa Uislamu. Alafu kama uko hapa Jenga, msikiti iko pale chini. Kama ni hapa Ruben, msikiti iko hapa Ruben eh. Haiko mbali. Sasa tukwambie uende mpaka sio Kimao, hapana, msikiti iko hapa Ruben. Ukipiga kona pale utaipata. Hapa kuna Jenga tuna yeye pale kuna msikiti. Alafu misikiti yote nyumba ya Mwenyezi Mungu na hakuna uzito, hakuna membership ya 500 ama nini, hapana. Unaingia tu free. Yaani mambo wepesi. Wanakuita nani?
Naitwa Eric.
Eric, asante sana Eric. Mimi wananiita Salim.
alafu muangalie saa
Swali ni kwamba katika mazungumzo yako nimeona umekuja kusema kwamba Mungu aliumba ardhi saba na mbingu saba.
Naam. Naam baba. Naam.
Hebu naomba unifafanulie hapo.
Ya katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Haya, Ustadh Hassan Kariuki, njoo pande hii umpe vioja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameumba ardhi na bingu saba. Unajua nadhani bingu ni hii moja tu, bingu ziko nyingi tu. Amfafanulia. Anataka kujua nani anaishi huko. Unafafanuliwa. Bismillah.
hiyo ni ujuzi ya Mwenyezi
Asante sana mwalimu aliyetangulia. Ndugu yetu ameuliza swali mzuri sana. Akauliza anataka kufafanuliwa kwa sababu Korani imesema Mwenyezi Mungu ameumba ardhi saba na mbingu saba. Sasa hebu tuanze na Korani kwanza, tuangalie Korani 2:29. 2:29 Korani, Suratu Bakara.
29. Qur'ani 2:29 inasema hivi, ndio hii ninayo hapa.
Naam.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote vilivyomo katika ardhi kabla hajakuumbeni, ili mkute kila kitu. Akazifanya mbingu saba, naye ndiye ajuaye kila kitu.
Unaona Korani inatueleza kabisa ardhi hii mbingu tunaona. Najua sisi tunaonaga hii ya blue. Hii ya blue ndio tunaona. Lakini Mungu anasema ni mbingu ni saba. Hiyo ni katika Korani vile inatueleza. Na ardhi hii sio hii peke yake. Kuna ardhi ya kwanza mpaka ya chini kabisa.
Kuna watu wanaishi huko.
Hakuna watu wanaishi huko, hatujui kama wako wanaishi ama waishi.
Sasa kwa nini?
Kwa sababu ngoja kidogo, unajua mambo mengine ni mambo
Asishindane na maandiko ya Mungu.
ashindani. Mwache tu ali. Unajua kuna mambo mengine ambayo ni ya gaibu. Yaani siri ambayo inajua ni Mungu. Kilicho hapa kilikokuwa hapa chini si hatujui. Is unseen. Kule chini kabisa hatujui nini iko. Ni kama bahari, ukiingia baharini. Baharini kuna wale watu wanadive katika bahari. Kuna bahari wanafikana na tochi zao zinashindwa na kuona. Tochi inakuwa giza kabisa, inabidi warudi juu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo kuna mambo mengine haiko. Sasa angalia katika Biblia. Biblia inathibitisha maneno ya Korani ni kweli kabisa. Kwanza wacha nianze na Nyakati wa Pili 6:18. Biblia inathibitisha kabisa mbingu si moja, mbingu ni nyingi. Nyakati wa Pili 6:18.
Nyakati wa pili
6:18.
6:18 inasema, ndio hiyo, angalia. Lakini Mungu je, ya makini atakaa na watu duniani? Tazama mbingu hizi hesabu hiyo mbingu.
Hebu tuanze kuhesabu sasa. Angalia. Nataka aone kabisa.
Haya, naacha nikuanzie. Lakini Mungu je, Ya makini atakaa na watu duniani. Tazama mbingu na mbingu na za mbingu na za mbingu hazimtoshi.
Mbingu na mbingu na za mbingu na za mbingu. Hizo ni ngapi?
Ngapi? Mbingu ngapi?
Umefikisha 4 hapo.
Mbingu ngapi?
Angalia, amesema mbingu na mbingu na za mbingu na za mbingu.
Na za mbingu. Na za mbingu ni ngapi?
Ni ngapi hizo?
Ni ngapi hizo za mbingu?
Hapo umefikisha 4.
Nne. Nimefikisha nne.
Nne.
Za mbingu za
Umeambiwa za mbingu, za mbingu.
si yani plural, ametumia pale plural.
Katika mahesabu yenu, katika mahesabu ya hapa wamesema mbingu na mbingu.
Alafu ngoja, mbingu na mbingu na za mbingu na za mbingu.
Sasa za mbingu sasa tutasema ni ngapi?
Sasa hiyo
Sasa hesabu hatuwezi jua.
hatujui.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho 12:3, Wakorintho wa pili.
Hatujui. Unashangaa na Qur'an na
Mbingu, Qurani haijakosea kitu yoyote. Sikiza Biblia vizuri. Wakorintho wa pili 12:3. Sikia. Kuna mtu mwingine alienda mbingu, sijui ni mbingu ya ngapi.
Ngoja ngoja
ngoja tunamaliza hii.
Ngoja kidogo nimalize.
Si ulizo ya mbingu 12:3. Haya. 12:3 inasema hivi: nami namjua mtu huyu, nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Sijui. Kuna pahali umeruka. Azia moja.
Oh.
Azia moja.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Azia moja.
Nianzie moja. Sina budi kujisifu ijapokuwa hainipendezi, lakini nitafikiria maono na mfunuo ya Bwana. Namjua mtu huyu, mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mpaka mbingu ya ngapi?
ya tatu. Ngoja ngoja tu malizie, songa kidogo.
Mbingu ya ngapi?
Haya, sawa kwanza tu.
Unajua ukitaka mtu aelewe vizuri, usikwame tu hapo.
Tuendelee.
Haya.
Songa mbele kidogo,
Tuendelee. Hakuna shida.
Haya, haya, ngoja.
Haina shida, haina shida,
ifafanue vizuri.
Ndio tunaambiwa mpaka mbingu ya tatu.
haina shida.
Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Naona sasa imekuwa ameenda mbingu ya tatu, alafu baadaye akachukuliwa akapelekwa peponi.
Kuna mbingu tatu na peponi, na peponi, kuna peponi, peponi.
Kuna peponi na kuna mbingu.
Huyu ni nani? Huyu ni Yesu.
Ni nani sasa?
Hapa haijatajwa, lakini ukisoma maneno ya Paulo, ukisoma kulingana na Paulo, huo ni Yesu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu.
Ni
Mkitaka tujue zaidi, mkitaka tujue zaidi,
Lakini mbinu ya tatu nne ndio wanasema peponi. Sasa hivyo ni nne.
mkitaka tujue zaidi, inabidi tusonge kidogo mbele kidogo.
na usilete mambo yako bwana.
Sasa hiyo mbingu tumemaliza mambo ya mbingu. Leta swali lingine sasa. Toa swali lingine. Hiyo umeshajua, eh?
Swali lingine ni kwamba hapa mlikuwa mnataja kuhusu zaka. Si unaona? Na katika Biblia tunakuja kuona kwamba kuna watu walikuwa wanatoa sacrifice. Si unaona? Katika kutoa sacrifice tunaruhusiwa, katika Wakristo wanaruhusiwa ama tena hii pia inapingwa.
Sacrifice ni nini?
Sacrifice ni nini?
Nini kwa Kiswahili?
Tena tuende sadaka.
Si sadaka, na mwalimu ameeleza sacrifice hiyo
Hiyo sio sadaka. Sacrifice sio sadaka bwana.
Ngoja. Katika tunakuja kupata kwamba mtu kama Elia alitoa sacrifice, si ndio? Mtu kama Abel wakati walikuwa
Ni majaribio. Hiyo sacrifice ni majaribio. Mungu anakujaribu. Mungu alimjaribu Ibrahimu, si ndio hivyo?
hiyo ni dhabihu.
Mungu akamjaribu Ibrahimu, ndio hivyo? Akatoa nini? Baadaye akapewa nini?
Akapewa kondoo.
Akawa kondoo kutoka peponi achinje.
Ndio tunauliza tunaruhusiwa katika
Sijaona pahali mmeruhusiwa, labda uniambie kuna pahali mmeruhusiwa, na mimi sijaona.
sasa mimi nitakuambia aje, Nabii, nataka nijue zaidi.
Sasa wewe ndio ungetueleza kwa sababu sisi hatutoi sacrifice kwetu.
Wewe ndio Mkristo na wewe ndio Biblia.
Hatutoi sacrifice sisi.
Sababu katika sadaka mmepinga.
Wewe kwanza usiseme hivyo.
Sema tumepiga.
Wapo wanasema wrong.
Ule mtu wa kwanza alikuja kauliza habari ya sadaka hapa na mwalimu akamueleza. Wewe ukasema sisi tumepinga. Sisi tumepinga kitu yote.
Sikiza, kwa nini nimesema mmepinga? Kuna wale ambao unaenda kutoka kanisani. Nyinyi mkasema kwamba nitakana uuze kile ambacho uko nacho upatie
Sio sisi tuuze. Wewe kumbe unamsikia mwalimu vile alikuambia 18 18.
Nasikia mwalimu makosa. Ndugu yangu.
Sasa kuturudi huko, lakini wacha nitoe tu andiko moja. Wacha nitoe tu andiko moja 18 18 Luka.
Aya ndugu yangu.
Si mwa ati sisi tuuze, hapana. Huu ni jamaa alikuwa mdosi, walikuwa wanajadiliana na Yesu. Jamaa mdosi, yaani ni mdosi ana kila kitu yeye. Haya, sikia haraka haraka ndio tuende kwa swali lingine.
Ay. 18 18 kitabu cha Luka inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Amuuliza Yesu huyu.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Ndio.
Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Twende.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Ndio.
Viuze, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Kwa hivyo wameambiwa wauze agawanyie nani?
agawanyia maskini.
Na sisi unaona sasa?
Yesu hakujua kama kuna wachungaji.
Ndio maneno hayo. Haya, swali lingine?
Na katika nyinyi kwa upande wa kugawanyia maskini,
Ana kuna swali pia huyu.
katika nyinyi kugawanyia maskini,
Hata huyu kijana ana swali.
Ndio.
katika wale maskini huwa mnagawanyia Waislamu peke yake ama mnagawanyia mpaka Wakristo?
Sisi najua sisi hatubagui. Sisi hata ukiangalia nafikiri unakuwa wewe ni mtu wa Nairobi. Wewe ni mtu wa Nairobi.
Yeah.
Wewe si unaonaga watu wanakuja pale Ijumaa wakati watu Waislamu wanasali.
Kwa msikiti si unaona watu wako
Wewe unaona watu wanakuja hapo?
Huwa naona.
Unaona mpaka Wakristo wako hapo. Angoja kidogo taratibu, toe taratibu. Tuko Kenya, tusidanganyane.
Nakujibu sasa, nakujibu. So wengi wanakuwa na mabuibui.
Lakini Wakristo.
Sasa itakuwaje mimi ni Mkristo na nikuja na buibui?
Hata yule ndugu yetu amesema. Asante, lakini Wakristo
Sasa akiona si anapendezwa na mavazi hiyo. Akiona vazi ni mzuri, si anapendezwa na anavaa.
Ina maana kwamba
Hatuwezi kumwambia sivae.
asipovaa buibui hatapewa.
Kuna wengine wanawake wanapeagwa.
wanapewa
Kwani sisi tuko na majirani na uliza, sisi tuko na majirani?
22:36 Qur'ani. Angalia sasa hapa.
Sisi tunaangalia kila mtu bwana.
22:36 Qur'ani.
Unaweza saidia mtu yoyote, maskini ni mtu yoyote.
Tarehe 29 ikifika, ukiona nyumba ya Waislamu karibia hapa utakula nyama.
Tena mguu ya kuwa.
22
36. Au mzee kuja karibu. Tumalize.
na ngamia. Angalia. Acha hiki kitu. Angalia hapa. Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tukamfanyieni kuwa tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnapowachinja na wanapo waangukapo ubavu, kuleni katika hao na mlishe. Watu gani?
Marafiki
Hii ni marafiki ama ni watu gani?
makafiri. Sasa kwa nini mmefikia kutaja watu kwamba ni makafiri?
Sisi hatukutaja, ni Mwenyezi Mungu ametaja.
Wale wakati wacha nimueleze, wacha nimkueleze nikufafanulie vizuri ndio uweze kuelewa. Wakati mtume alikuwako pale katika Maka, kuna wale ambao walikuwa ni Waislamu pale na kuna wale walikuwa wanapinga dini.
Bado kuna wengine,
Makafiri hawakuwa na dini yoyote. Sasa Mungu anasema hata hawa wapewe. Hiyo ni ilifanyika wakati ya mtume ako hai. Wale walikuwa wanampinga, wanampiga na nini, walikuwa na hawana dini yoyote na walikuwa hawafuati dini ya Uislamu na kitu yoyote.
lakini wewe uko karibu na sisi kuliko wale.
Lakini sasa wewe sio wewe wale, wewe Korani inasemaje? Wewe sasa wewe.
Wacha tumalize hii ya kwanza, kwa tumalize haya. Inasema hivi, mnapowachinja makafiri, inasema hivi na wanaoomba na wanaorandaranda bila kuomba namna hivi tumewatisha Kwa ajili yenu ili mpate kushukuru.
Unaona, wanao wanarandaranda, wanaoomba
Tunajua wale lazima awe
Hizi randaranda ni rondea rondea ndio nini?
ronde ronde. Sasa si ndio hiyo kuronda ronda hivi, kuronda ronda, mtu wa kawaida, mtu anaomba umpatie.
yaani wale unasikia kuna wale wanaitwa gate crashers. Pengine mko na karamu huko ndani, kuna wale wana crash gate wanakuja, ndio wanaitwa rondea rondea, gate crashers.
Amekuja na wako wamealikwa. Haya.
Haya twende ngapi ile ingine?
Hapo tuko sawa hapo?
Sawa sawa.
Hapo tuko sawa? Haya, uko sawa?
Kwa sawa, lakini sasa masuala ya makafiri unajua si ati niongee bwana.
Ngoja kidogo. Haya, uliza haya.
Haya makafiri tuko nazo kwa vitabu zote.
Okay.
Kutaja makafiri si ati ni Biblia. Wanasema kwamba wale ambao hawaendi msikitini ni makafiri.
Nani andiko gani? Ngoja kidogo. Hiyo.
Si huwa tunasikia msikitini kama hata unasikia kwa kama sasa si ni wale wanaitwa mashehe ama nani?
Nani alisema? Nani alisikia akisema? Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo. Ngoja kidogo.
Utapata.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna pahali popote tunaambiwa tuite nyinyi makafiri. Na kama iko uniambie, kitabu iko hapa. Mimi niko hapa sasa.
Sawa. Ina maana
Kafiri ni mtu mwenye kukataa maneno ya Mungu.
Sikiza Wakristo tunawaita nani?
Sikiza hapa vile Biblia ya Korani inasema kuhusu nyinyi wa Kristo.
Ni kwa Biblia.
5:82 Korani.
Angalia. Hakika hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwa hivyo Korani inasema nyinyi ni marafiki.
kwa Waislamu.
Nimewaita makafiri.
Alafu jina lako ni nini? Sisi tuna marafiki zetu tunawasukuma wapi?
Sasa unaona maneno?
Imeisha hiyo.
Ay, namna gani bana?
Hii
Haya, umefurahia?
Swali moja.
Huyu kijana alikuwa kabla ya mzee, huyu kijana.
Haya.
Lakini zangu swali yangu iko upande wenu.
Msidhulumu kijana.
Msinidhulumu, mkiacha.
Oh.
Acha kwanza niachie mzee.
Haya,
Haya, achia mzee, haya mzee, sawa.
asante sana.
Unafanya vizuri.
Vijana wazuri bana. Bana.
Yangu niko na maswali matatu, sijui nitachukua gani.
We.
Ndani ya moja ama maswali matatu
Hebu uliza tuone kama utajibu.
Moja kwa Biblia. Lakini mtu
Swali ya kwanza ni gani?
swali ya kwanza.
Juu ya time.
Wacha nirudi niulize nyinyi.
Kwanza unaitwa nani? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Cleophas Wamalwa.
Wamalwa.
Haya, swali ya kwanza.
Haya, Wamalwa uliza.
Sijui kama hii Korani inaruhusia Muislamu kuoa zaidi ya wabibi wawili ama watatu.
Hiyo ndio swali ya kwanza.
Inaruhusu
Korani anauliza Korani, je, inaruhusu mtu aoe bibi moja, mbili, tatu?
kama inaruhusu wawili watatu zaidi ya.
Nakaa na majirani Waislamu. Mara wanakosana na huyu na anachukua mwingine huyu. Sasa sijui kama ina
Haya. Haya.
Haya.
Ile tatu Korani.
Allahu akbar. Swali yako mzuri.
Swali yako si mbaya.
Yaani akikosana na moja anachukua nyingine. Yule anatupa eh? Inasema hivi. Na kama mkiogopa kutowafanyia angalia hapa. Nisije nikajisomea mambo yangu. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu. Ukisikia insafu ni haki eh? Wawili au Qur'ani imeanza na wawili eh? Sio moja. Wawili, watatu au wanne tu.
Endelea.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni kamoja.
Nasikia Korani vile inasema. Inasema hapa inazungumziwa mambo ya uadilifu.
kwa inaruhusia kuoa zaidi.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Wanne mwisho.
Ngoja kidogo. Mzee.
Ukiongeza ya tano shukazi.
Ngoja kidogo. Mzee, sikia. Korani inasema hivi. Kama wanawake una uadilifu. Unajua maana ya uadilifu?
Uadilifu ni
Uadilifu ni kwamba umeoa equality.
Quality.
Kama mwanamke umeoa wawili, ukijengea huu nyumba ya mawe na huyo mwingine umjengee nyumba ya mawe. Si ujengee moja nyumba ya mawe, huu ujengee nyumba ya mabati ama ya matope.
Mwingine mabati.
Unasikia? Ukinunulia huyu gari na huyu mwingine mnunulie nini? Hiyo ndio uadilifu. Ukilala kule siku 6 na kule ulale siku ngapi? 6. Si kule unaenda siku moja, kule unakaa wiki. Hiyo ikubariki.
Hiyo ni
Hiyo ni dhuluma unafanyia yule mwanamke mwingine. Na kama huwezi, Mungu anaweka sharti, kama huwezi kukaa na wanawake wawili, watatu ama wanne, ukae na ngapi?
Kamoja.
Kwa sababu unaweza kuwa nguvu yako ni ya tukutuku, hutaweza kazi.
Ni kama wewe ni
Unaona? Nguvu ambazo zinazungumziwa hapa ni nguvu ya kimali na ile nguvu ingine.
ya afya.
Unasikia? Kwa hivyo kama uko na afya yako mzuri, uko na uwezo, unaweza oa mbili ama tatu, lakini kama huwezi basi ukaa namna hiyo.
Kamoja tu.
Kwani kwenyu mnaoa ngapi nyinyi? Nyinyi mmeruhusiwa ngapi? Nyinyi mmeruhusiwa kuoa ngapi?
Mnaoa ngapi?
Katika Ukristo mmeruhusiwa eh?
Moja.
Ngoja kidogo. Katika Ukristo mmeruhusiwa kuoa bibi ngapi?
Ni moja tu, lakini labda huyu
Na mmeruhusiwa kuoa moja wapi? Wapi andiko inasema?
akikufa kwa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Eh? Eh?
sitasoma, lakini iko kwa nini?
Umesaidiwa?
Umesaidiwa ngapi?
Timotheo ngapi?
Haya.
Si useme soma.
Si useme tu isomwe.
Huyu ameenda research. Haya.
Choi.
Nina swali hapa. Swali yangu ya kuja hapa. Kati ya Biblia hii, Biblia mnayo na hii Korani, ni gani ilitangulia? Nani kaandika Korani?
Oh, ndio hiyo swali.
Hivyo tu.
Oh.
Swali tamu sana.
Nani kaandika Korani?
Okay.
Hiyo ni tamu.
Okay. Hiyo ni ngoja kidogo, iko taratibu tu, taratibu tu.
Ilikuwa ikaandikwa hapa. Lete hiyo.
Kwanza
Haina neno, walete ya Kiarabu.
Hata hii ni ya Kiarabu ndio hii.
hii ni
Nisome hiyo, wewe hujui kusoma hiyo. Nisomee hiyo hiyo hiyo. Nani kaandika Korani?
Wewe unajua kusoma hii?
Na kati ya Biblia ni
Nauliza hivi.
ngoja kidogo.
gani ilitangulia?
Mimi sijui.
Hiyo swali.
Umeniambia sijui kwa hasira wala kwa chuki. Mimi nakuona uko na chuki, usiulize na chuki.
Hakuna chuki.
Ali tuendelee, Ali mwache, Ali mwache.
Niko neutral.
Inasema hivi. Si hivyo, hakika Qur'ani hii
Kifungu gani? Kifungu gani?
Korani 80:11.
80:11. Wewe umesema
Tunaomba usikize. Umeuliza swali tu, ngoja ujibiwe. Sasa soma.
si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi muachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Nani kaandika? Malaika.
Umeambiwa ni malaika.
Kwani nimeambiwaje?
Sikia, nataka tuende pole pole. Hii karatasi malaika kaandika. Tusiweze kudanganya.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hii karatasi malaika kaandika.
Ngoja kidogo.
Nitaonyesha nani aliandika.
Ngoja kidogo.
Naona muona hizo vitabu.
Ndugu yangu, usidanganye watu hapa.
Usidanganye wewe.
Hawa wako ni mchana, jua hata jua hakuna saa hii, kuna giza.
Hakuna uongo.
Sema ukweli wako, toa ushahidi wako, vitabu ziko hapa. Korani ndio hii, Biblia ndio hii. Usidanganye watu.
Maisha ya mtume unayo?
Hatuna hii.
Malaika.
Si tunasema, ngoja kidogo.
Malaika hawezi.
Si Korani imesemaje?
Ni malaika watakatifu.
Walifanyaje?
Na waliandika.
Hatuwezi enda zaidi ya hapo.
Thibitisho ni wapi?
Ngojeni kidogo.
Hiyo utukufu Mungu wewe namna gani?
Ngoja kidogo. Ali,
Swali yangu ni fupi na nataka nielezwe.
unaitwa nani kwanza?
My name is Joseph. Tunasikianga msikiti ikiingia umbwa lazima ibomolewe, inakuanga ni ukweli hiyo? Hiyo msikiti imeingia tayari maswara inafaa
Hiyo kwanza ni propaganda na ni urongo. Umbwa aliumbwa na nani?
Mungu
Ni kiumbe cha nani?
cha Mungu pia.
Kama hakikudhuru unaweza kukudhuru? Kama umbwa haikudhuru unaweza kaidhuru?
Sasa nilikuwa nataka unifafanue
Hakuna popote imeandikwa ya kwamba umbwa ikiingia msikitini mpaka msikiti ibomolewe. Hiyo ni urongo na propaganda. Ni kama vile mnaambiwa ya kwamba ati nguruwe akiingia msikitini Waislamu wote wanahama. Si mnaambiwa hiyo maneno yote ya urongo?
Tulihama wapi ukaona?
yenyewe.
Tumeshaona tumehama. Umeshaona msikiti yote imebomolewa?
Sijaisikia,
Hala.
Wewe na wewe
sijaiona, nimesikia lakini sijaiona.
hujaiona, si ndio? Unaona? Unaona sasa? So umbwa akiingia, nguruwe aingie msikiti, hakuna kitu kinafanyika. Unasikia? Hii ni propaganda za watu na chuki ya watu kusema hivi namna hii.
Hiyo ni hakuna
Kwa mfano wewe nikimuulizia hiyo kidogo, ngoja Salim kidogo tu, na mimi nimuuliza kitu kidogo tu nikimalizia.
tukutane.
Wewe unakulaga nguruwe?
Sina kula nyama, si ni nyama
Ni nyama kabisa.
kabisa yenyewe.
Unapenda sana nguruwe. Unaonaje tuulize kitabu yako kama nguruwe ni halali ama si halali? Unaonaje?
Tuulize, tusomee.
Kama unguruwe ni chakula yako.
Tuulize haya. Haya. Walai 11:7. Haya, wewe tuulize. Wewe Ali time.
11:7 mambo ya Walawi inasema, na nguruwe, angalia hapa, sisomi mambo yangu, nasoma Biblia.
Aha.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hachewi.
Aha. Eh. Aha.
Yeye ni najis kwenu, msile nyama yao wala msiguze mizoga yao.
Aha. Aha. Aha.
Hawa nguruwe ni najis kwenu, ni uchafu.
Eh. Kumbe nguruwe ni nini? Kwa hivyo unakula kitu gani?
Hakuna uchafu.
Tena bado ukikula bado unaenda motoni. Tena ukikula hiyo nguruwe Mungu anasema anakuweka motoni. Isaya 65:4. Ukikula nguruwe Mungu anakuweka motoni.
65.
Ine ya mwisho, andiko la mwisho.
65:4 inasema hivi.
Nasemaje?
Oh sorry, nimeenda 50.
65:4 tukimalizia.
Inasema hivi, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao.
Nasemaje? Aha. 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 Aha.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Aha. Ndio. Eh. Eh. Aha.
Watu
Watu hao wakula nguruwe.
hawa ni moshi puani mwangu,
Aha. Kumbe wewe endelea maliza.
moto moto wakao mchana kutwa.
Aha. Aha. Ukikula nguruwe motoni.
Wewe unaenda motoni.
Hakuna story nyingine. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada.